Yawe, unastahili kuabudiwa, unastahili. Haleluya,
Unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yahweh, Sia,
unastahili kuabudiwa, unastahili.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, ni asante kwa ajili ya watumishi wako, watumie kama vyombo mtakatifu katika mlima huu wa Bwana Jehova. Watoto wako Mungu wa majeshi wakakutane na mahitaji yao siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo lililo na uweza. Tumeomba pamoja na kumpa Bwana sadaka ya makofi.
Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Salimia mtu, karibisha mtu. Nasema karibisha mtu, shuhudia mtu. Maandiko inasema ya kwamba aliye na mwana yuko na ushuhuda. Hii inaitwa kanisa ya Rapture, eti kanisa la unyakuzi, Kiswahili sanifu. Hata iwe Yesu. Kuna Wakamba kwa nyumba. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Ninapepea kwa anga ya tatu kwa sababu ya hiyo jina tu peke yake inaitwa Rapture. Kama ungelijua hiyo peke yake, hey! Hata ungelitaka historia refu kunihusu. Kwa maana historia yangu inaweza niharibia muda. Bwana asifiwe. Nimeokoka, napenda Yesu. Ninachukia dhambi. Hello? Very true. Nimeokoka, napenda Yesu na mimi ni adui wa dhambi. Kwa sababu gani? Hiki kibandiko ile ambayo umeona wanakwaya wakiimba hapa wameivalia, hii inaitwa Rapture, haitakuja kuchukua mtu ambaye ni fugu fugu. Maanake si baridi na sio moto. Hello? Guza mtu mwambie hili jina la hili kanisa si ya kuchezewa. Na umwambie mtu ndea ubaki baada ya rapture. Hey. Uzuri sitakuwepo ni kuuliza ulivalia ukaabudu chini ya kanisa inaitwa Rapture na ukaachwa. Unyakuzi. Hey. Nimebarikiwa kuwa mahali hapa. Ni wewe hujui kama uko Kenya. Hapa huwezi jua ni Kenya kwa mimi. Guza mtu mwambie kama huwezi ukafunguliwa macho ya rohoni ukatambua ya majira ulio mahali hapa si kama ni Kenya. Sasa ile nafungua naona rangi yenu ndio natambua, hey, kumbe tuko tu Kenya. Lakini naposikia katika ulimwengu wa roho najua ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana wako mahali hapa. Pigia huyu Yesu makofi. Naitwa Florence Ngila, nimeokoka, napenda Yesu. Nina mume mmoja. Hello. Sina sponsor. Sini hapo. Najua watu wengi siku hizi za nyakati za mwisho hawataki kujitambulisha kwa waume zao, hawataki kujitambulisha ya kwamba wameoleka. Mimi kabisa nimeoleka. Nina mume na zaidi ya yote kunaye ambaye amenichumbia, anaitwa Yesu. Hello. Nimechumbiwa, kuna pete nyingine Mungu ameniwekea. Baada ya unyakuzi nitaenda kuivaishwa na mume ambaye anaitwa Yesu. Nimetoka pande zinaitwa Salama kule Makueni na nikaoleka Kangundo. Hello.
Wakati nilitupa ndoano nikitafuta mabwana kule Mombasa Road, sikupata. Nguza mwambie mama hakufanikiwa kupata kule kwao. Hey! Nikanyemelea mandugu wa Kangundo KNDO, nikajishindia mume. Pigia Yesu makofi. Nimeolewa, niko na mume na niko na watoto watatu. Nimezaa Julius my first born, nikazaa Mwende my second born, na John Ngila the Great. Hello! Ulimwengu wangu unatoshana hivyo. Ye Mungu alipoumba dunia, alipoumba Adamu na Eve, aliwaambia ya kwamba enendeni mkajaze dunia. Hello! Lakini mchungaji anajua ya kwamba dunia ya pale Kangundo ni ndogo sana. Ni ndogo, nguza mtu mwambie ni ndogo. Wanafunga kuku na kamba saa ile kumenyesha. Wakati nimetoka Makueni nikaambiwa funga kuku. Hey! Nikashindwa mguu ya kuku inaweza fungwa ndio watu wapande. Nikaangalia nikasema hii dunia sitajaza watu wengi. Kwa kimwili nitaleta tu watatu. Hello? Kwa miaka 4 nilikuwa nimezaa watoto watatu. Eh? Hello? Kupeleka nasali nilipeleka wawili juu walifuatiliana. Hey! Mamangu siku moja alikuja akanipata. Sikia historia yangu. Hii sio ile ya Kalonzo alienda kuhojiwa ndio aonekane kana kwamba amequalify. Maandiko inasema ya kwamba watu wawili hawawezi wakaenda pamoja kama hawajapatana. Lazima kieleweke. Pigia Yesu makofi. Wakati nilizaa mtoto anaitwa John Ngila, juu nilizalia aka kanaitwa Mwende kakiwa kadogo. Mamangu alitoka kule Makueni nikidhani ya kwamba ameniletea zawadi ama amekuja kunisaidia ndio nipate nguvu. Saa ile hatuko na mother in law pale, akaniambia wewe, ninaona ukijaza hii nyumba watoto. Ambiye niona yusu cia nyumba ino ciana na kuku ikitheka. Hello. Ai, nikashindwa hii naye mama hajafurahia kusikia kwamba nimeongeza watatu, na nikaweka kikomo. Sema kikomo, na wakatoshea hapo. Yesu kwa ila ya Kalonzo aliambiwa kuja jiandikishe, ulizwa maswali. Hiyo si imekutosha? Hiyo imekutosha kujua huyu mama aliyesimama mbele zako amefanikiwa kuwa na watoto wa kuzaa watatu, na Mungu amemjalia kuwa na Bwana. Niko na Bwana na sio Bwana peke yake. Nilifanikiwa kupata rafiki. Huyu mtu tunapendana. Twendanite. Saa ingine namuitanga Rich, anaitwa Richard. Tunapendana, tunakosana, tunashindwa, tumerudiana aje. Dakika moja tu tumeongeleshana. Na tulikuwa tumepanga tusiongeleshane. Ndio inaitwa jamii ya sasa. Pigia Yesu makofi. Hey, sijui nianzie wapi. Historia ya huyu mama na mimi na hii kanisa, sio naona kama itanimalizia muda. Mwezi wa 6 mwaka huu tulikuwa na kuevangelize mwezi mzima kanisa la Agape. Mimi ni reverend katika kanisa la Agape na pia mimi ni mama wa Machakos County. Mume wangu ni bishop wa Machakos na tumesimamia Kitui, Makueni, Mwingi na Machakos. Eastern region yote iko chini ya mume wangu. Hello. Na katika mwezi wa 6 hapo ndio kinaanzia. Ndio nipatikane kwa haya madhabahu. Nimekwambia ya kwamba watu wawili hawawezi wakaenda pamoja bila kupatana. Ni aje tumepatikana hapa. Hata mimi kuna wakati niliambia Mungu, nataka nikujue, nataka ujidhihirishe kwangu, na ninataka uniambie hawa tumetoana nao wapi. Na nikamwambia huyu Mungu ambaye ameniita. Hello. Nikamwambia na ukinifunulia, kwa nini umeleta reverend na mchungaji kwetu, ama ni kwa nini umetukutanisha? Niliambia Mungu jambo moja, ninakujua wewe Mungu ya kwamba njia zako hazichunguziki. Na nikamwambia ya kwamba utakaponifunulia ni sababu gani umetuunganisha kuja katika njia ambayo nitaelewa. Sauti yake tunaielewa, anaposema tutaielewa. Nikamwambia utakapokuwa ukinifunulia kwa nini umeniunganisha na Reverend na mke wake, nataka unionyeshe kwa ile njia ambayo ninaelewa. Kwa sababu gani nimwambie Mungu hivyo? Nilimwambia njia zako hazichunguziki, na ngojea kwa dirisha unaweza pitia juu, na ngojea juu unaweza pita upande na upande. Hivyo nikamwambia mimi venye nimekutana na wachungaji wa hii kanisa ya Rapture, sijui utafunua zaidi. Hello. Sasa ile nimeingia hapa nimeondolewa kitu ni kama tint. Hey! Akaniambia nilikuwa nikufikishe hapa. Nilikuwa nikulete hapa.
Kwa wewe kukuunganisha na wao nilikuwa na mpango. Hello? Sipigie Yesu makofi. Ungelijua mahali ulipo, ungelijua uko chini ya upako wa aina gani, au ungelikubali chochote kikutoe kwa mpango wa Mungu. Ungelijua watu uliye chini yao. Hey, na pia ungelijua ile cover uko chini yake, ungelienda tu kwa magoti. Waambie Mungu wa majeshi, kwa maana ndilo jina lako. Akiitwa Mungu wa majeshi anashuka kwa moto. La kanisa tunahubiri juu ya unyakuzi kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Tukawa katika mwezi wa 6 kuevangelize mwezi mzima. Mungu wa majeshi, baada ya kumaliza maombi, nikamwambia mume wangu ya kwamba ninasikia sauti ya Mungu ikituambia ya kwamba tusipeleke injili katika matauni, tuingie ndani ndani kwa vijiji tukawafikie. Na nikawa naambia kanisa ya kwamba hata wasipotoka tutaziumbilia zile nyumba, na ninajua ya kwamba hata katika nyakati za mwisho watahukumiwa kwa kile ambacho walisikia. Na tukazunguka wiki ya kwanza, ya pili na ya tatu, na tukikuja kukamilisha, nikaambia timu yetu katika kanisa, pelekeni vyombo pande za Kadhome, enendeni tu mkaangalie sehemu, muhakikishe ya kwamba iko na stima. Hello. Ile stage nilienda kuweka ya mwisho, sikujua kama mchungaji ndiko amezaliwa, sikujua ya kwamba hapo ndio Mungu ameniambia ya kwamba wakati Yesu alikutana na Petero, Petro alimwambia ya kwamba walikesha siku mzima, walizunguka wakitafuta samaki na hakuna kitu chochote walipata. Pale niliweka, sikuwa nataka chochote, nilikuwa nawaambia ya kwamba nimetumwa na Mungu katika Luka 10. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu. Alikuwa ananiambia ya kwamba toka na katika kuenenda kwako ni wakati ule Yesu akiwatuma wale 72, aliwaamrisha waende wawili wawili, akawaambia enendeni kule ndani mkawahubirie, na katika kuwahubiria waambieni ya kwamba ufalme wa mbingu umekaribia. Ninataka ujue mahali tumetoana na hii jamii. Na katika kuhubiri kwangu alituambia tusibebe kitu na tusijaribu hata kuuliza watakuja ama hawakuji. Alituambia mahali mtaenda mkaribishwe, tangazeni amani. Na ametuamrisha wakiwakataa, maana maeneo mengine kuna wachawi. Sema wachawi wamejaa Kangundo. Wacha hivyo, Kitui ni uongo, ni sarakasi. Wakangundo, hey! Kuna mtu hapa ametoka Kangundo? Hey, nione kwa hey, hapo sasa. Wachawi wako makanisani, wamejificha makanisani, wanaenda kutolea Mungu dhabihu makanisani na wameacha madhabahu mengine nyumbani. Na shindwa ni aje uende utolee dhabihu kwa madhabahu mengine na kule umeacha mengine. Hivyo ndivyo ilivyo kanisa ya nyakati za mwisho. Na wakati tulihubiri hatukujua, lakini kijiji yote ilikuja. Watu wote wa kijiji walitoka, lakini kuna dhehebu ambayo imepakana kona zile, ambayo ilikuwa imeambia watu wake ya kwamba msiwahi enda katika kongamano, msiwahi kubali mtu yeyote awaombee, msiwahi kubali mtu yeyote awanguze. Hey, si ni hapo tukahubiri, lakini nikawa naangalia msichana mmoja ana dance tu akiwa mbali kwa maboma kule. Na unajua mimi ninaitwa go-getter, chenye nataka Mungu namwambia kile ninataka. Haijalishi anaimbia wapi, haijalishi mwenye amemwekelea mikono, amemwambia ya kwamba usiwaungamana na wale. Alikuwa na dance tu akiwa mbali. Na mimi katika ulimwengu wa roho nikaambia Mungu ya kwamba yule msichana ninamhitaji. Siupigie Yesu makofi. Tukakamilisha. Tulipokamilisha tukaita outer call, watu wengi wakakuja. Lakini yule msichana kwa sababu ya zile condition, sema condition zenye amepewa na yule amemwekelea mikono, alikuwa tu kwa mbali anachangamkia injili yetu. Tukamaliza tukaenda, kwa sababu watu wengi waliokoka, walikombolewa, walifunguliwa, na tukaenda nyumbani na tukaenda tukaambia kanisa Tumekamilisha ujumbe wa mwezi wa 6, kumbe hatujakamilisha. Sema hatukuwa tumekamilisha. Tukiwa na bishop, sijui ni siku gani tunapigiwa simu usiku, tunaambiwa kuna jamii mahali itakuja na wanataka muende mkakutane na wao. Nikawa nashindwa tutaenda wapi? Akatuambia ni pande tu za Kadhome. Bishop akaniambia kesho tumepigiwa simu tuende pande za Kadhome huko chini kwenye tulikuwa, sijui ni pande gani, lakini tukifika tuliambiwa tutapewa direction. Wakati tulifika tunapewa direction, tunaambiwa pigeni kona, kuna mahali kumemwagwa mawe. Nashindwa, si hapa ndipo nilikamilishia ujumbe wa mwezi wa 6. Hapo Mungu amenirudisha tena. Nikaambia Mungu lazima una ripoti nzuri na una mipango mizuri kwako wewe kuniambia ya kwamba mahali pamemwagwa maji, kuna mawe, kuna uwanja uko hapo, niende nisimame hapo nitachukuliwa. Na kuambia historia yangu na hii jamii mahali tumetoana. Ni vizuri kujua vile Mungu anavyofanya kazi, sio vile mwanadamu anavyofanya kazi. Njia zake ni za ajabu. Mimi sikujua kuna mtu mahali amefunga kwa ajili ya jamii yake, nami nimeambiwa na Mungu ya kwamba usipeleke injili katika village market, peleka kule ndani, na katika kuhubiri waambie ya kwamba ufalme wa mbingu umekaribia. Kukaa pale tungojee tuitwe, naambia Bishop, si hapa tuliomba, si tulikuwa tunaombea hii uwanja na ukasema ya kwamba hii uwanja iko na vita. Yu Bishop ni nabii. Aliposimama pale kuachilia unabii, alisema ya kwamba mahali hapa hizi mawe zimemwagwa, kuna vita. Sipigie Yesu tu makofi. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Saa ile tumeingia nikaona mboma ni kama kuna sherehe. Mimi nikashindwa Ukambani, sherehe zinawekangwa Friday ama Saturday. Nikaambia Bishop, hii ni chadhi ya weekdays. Nikawa hata bado nimefika na sijui kwani tumeitiwa chadhi ya weekdays. Nikawa naambia Mungu, hata sasa sijajua sababu gani umenileta hapa. Juu hii ni chadhi, nasikia kuna nuka machapo kule nyuma nyuma, nyama zinanuka. Nikaambia Mungu, kama ulisema tuende na turudi tukule, mimi nilikwambia penye utanipeleka tu ndivyo nitakubali. Nikaambia Bishop, situngoje tuone tu. Saa ile kumbe ni jamii ilikuwa imepanga kutoka kitambo ya kwamba waje waharibu madhabahu ya pombe na maangamivu katika hiyo jamii, na wakawa wamesema ya kwamba watafutiwe mchungaji, ile jamii wenye wataokoka wapeanwe. Sipigie huyu Yesu makofi. Huyu Mungu wangu ni wa ajabu. Jamii watu wakaokoka wote, wengi wengi. Kushtukia naona ule msichana ambaye niliambia Mungu namtaka yule, nataka yule msichana katika church akuja afundishe watoto kuchezea Mungu. Kumbe nimeenda katika mboma yao. Wakati aliniona anaanza kucheka. Nikaambia hii smile hii ni ya kukupeleka viwango vingine. Sipigie Yesu makofi. Kwa hivyo nimesimama hapa kutangaza officially brothers and mom wako chini ya kanisa la Agape Church International. Wamekuwa watoto wetu wa kiroho na ni watiifu na ni waaminifu na wamepona na wamekombolewa. Sipigie Yesu makofi. Ilikuwa ni lazima nikuambie ya kwamba hakuna kitu kiko na uchungu kuona ya kwamba unahubiria watu wanakombolewa na watu wenu wako ng'ambo ile ingine. Siku zote watakuwa na mwiba, watakuwa kama mwiba katika nyama zako. Paulo aliitwa na Mungu. Wakati Paulo aliitwa na Mungu, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 9, maandiko inasema ya kwamba Paulo kabla hajakuwa Paulo aliitwa Sauli. Na wakati aliposhuhudia Stefano akipigwa mawe, maandiko inasema ya kwamba alifurahishwa na jambo lile. Na alipofurahishwa na lile jambo, maandiko inasema ya kwamba akaenda mpaka kwa wakubwa, akawaendea, akawafikia, akawaambia ya kwamba nataka nipewe mpaka barua na nitaka iwe mpaka imewekwa stamp. Nimekuja nisimame nikuambie. Hakujua ya kwamba anayeitwa Yesu alikuwa ameharibu muda wake hapa duniani kwa ajili ya kanisa. Kwa nini naongelea juu ya Sauli abadilishwe kuwa Paul? Ni kwa sababu huyu Mungu ambaye ninamwabudu hakuna kitu hawezi akabadilisha na akakitumia. Ukiona huyu ndugu ya mam anaitwa Ndolo, huwezi ukaamini ni yule mlevi.
Tulienda crusade nyingine, tunamuonyeshana, watu wanakosa kuamini. Nikawaambia ya kwamba Mungu ambaye ametuita hakuna kitu hawezi badilisha na akakitumia. Aliitwa Sauli, alikuwa anatesa kanisa. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipojua ya kwamba ile barua amepewa anaelekea Damascus kuharibu wanafunzi, maandiko inasema Yesu mwenyewe katokelezea. Siupigie huyu Yesu makofi. Hakuna na hakuna. Ukisoma kitabu cha Joshua 2, Rahab alikuwa ni kahaba, alikuwa amejenga katika kona za Jericho. Na unajua ya kwamba Joshua wakati alipatiwa uongozi na Musa, maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Joshua 2, Joshua akajua Musa amekufa na ya kwamba ni yeye ameambiwa ya kwamba lazima uwafikishe wana wa Israeli katika ile nchi ya ahadi. Lakini alikuwa na hofu katika moyo wake. Akasema najua njia zote ambazo tutatumia, najua miji yote ambayo tutatumia, lakini katika historia nimeambiwa kuhusu Jericho. Hey, mimi ni mtumishi wa kimataifa. Haya madhabahu haya ni babaishi, na babaishwa na Mungu aliye ndani yako. Rahab alipoona wale wapelelezi wametumwa na Joshua, kwa sababu Joshua akiwatuma, maandiko inasema ya kwamba aliwapatia, akawaambia enendeni mkaupeleleze mji, sana sana Jericho. Hey. Jericho ilikuwa ni tishio kwa wana wa Israeli. Walikuwa wanaogopa wasiende wakaangamizwa. Maandiko inasema ya kwamba Joshua anawatuma wawili, anawaambia enendeni na sana sana mkachunguze Jericho. Ninarudia, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akakitumia. Pale pale katika lango la mji amejenga, amekomboa nyumba kahaba anaitwa Rahab. Nani amekuambia makahaba hawawezi wakaokoka na wakakuwa wachungaji? Wewe unaishi kuhukumu. Nimekuambia katika hiyo kitabu cha Luka 10, aliyekuwa ametutuma katika ile kijiji alikuwa ametuambia ya kwamba enendeni mkawahubirie na msiende kuwahukumu, muwaambie ufalume. Rapture iko karibu ku take over. Hey, Rahab ndiye aliwafichulia ile inaitwa siri, akawaambia tumesikia ya kwamba vile Mungu wenu aliwapigania. Tunajua ya kwamba yale mataifa yote mlipitia, wale wafalme walisimama kinyume na nyinyi, Mungu alivyowaangamiza. Rahab aliyekuwa kahaba anawafichulia, anawafunulia wale wapelelezi. Anawaambia wakati tumesikia ya kwamba mtapitia hapa, tumeishi kama tumekufa. Mimi siko kwa huo ujumbe, sijui umetoka wapi. Kitu gani kimekufedhesha? Kitu gani kimekuongopesha? Ni nini tishio mbele zako? Hukuona huyu Mungu akitengeneza njia katika bahari ya Shamu. Kwa huyu mama Ndolo ameokoka na watoto wake. Tuna msichana anaitwa Liz ndiye anaongoza pale Melody ya Goshen. Siupigie Yesu makofi. Na kuambia Rahab alikuwa wa kwanza kuwafichulia siri, kuwaambia wacha hivyo mkubwa wenu amewaambia ya kwamba anatetemeshwa na kusikia ukuu na vile Jericho imejengwa. Sisi wakati tumesikia mnakuja, roho zetu hazipo pamoja na sisi. Ninatoka huko, siko huko. Wacha niingie kwa ujumbe kidogo. Hey, nimekuwa Nairobi tangu Tuesday. Nimetoka hapa Umoja 3, kulikuwa na conference ya Agape International Church, makanisa yote Kenya yote. Na watu wote walirudi nyumbani siku ya Friday. Na mimi nilikuwa na date na Mungu wa hapa ya kwamba siku ya leo nipatikane mahali hapa. Tumejaribu, akibishop wetu pale akituambia jaribuni leo muhubiri kwa kanisa. Nikaambia Mungu vile alipokuwa anaambia Elijah, akiambia Elisha, kaa hapa kwa maana nina ujumbe kule Jorodani. Hey, sipigie huyu Yesu makofi. Nimejaribu kuongea na my mom Susan Kibedi, nikamwambia tafadhali mom, wacha nisihubiri huku, Kuna mahali ni lazima nipatikane. Kwa sababu gani? Mungu aliniunganisha na jamii kiajabu ajabu, na ndivyo mahali nimepatikana hapa leo. Kuna jamii, maaskari wengine leo wanatungoja tukaombee jamii zao. Tumewaambia mpaka kwanza tukanyange hapa, kwa maana tuna ujumbe wa hapa. Nimesikia baba hapa akihubiri habari za hizi nyakati ambazo election, kelele, hata hapa hakuna kelele. Kwetu nyumbani kuna watu wamekataa kuja eti kwa sababu watu wanapita wakiwapatia pesa. Kuna mtu alikataa kwenda kongamano kwa sababu election zina faida yake. Wakati mchungaji amesimama hapa, nikiwa pale nilikuwa nasikia ananibeba katika ulimwengu wa roho. Wakati aliongea akasema ya kwamba hapa katika hii madhabahu, hapa ni mahali patakatifu. Ni vizuri sana kusikia sauti ya Mungu. Ni vizuri sana kujua ya kwamba hata kama tuko duniani, I know we are in the world, but we are not part of the world. Zinazoendelea kule nje sio biashara zetu. Wapite wasipite ni za kwao. Guza mtu mwambie ni za kwao. Uingie gani, uingie gani, mimi ngali nimeingia ni ya mbinguni. Mimi ni mwakilishi wa Yesu hapa duniani. Siwezi kuwa naakilisha Yesu na kuna mtu mwingine ananiambia ya kwamba uniitishie kula kwa kanisa yako. Zile kula nimekuja kuitisha kwa hii kanisa, ninawaambia ya kwamba Yesu ako karibu, unyakuzi uko karibu. Sikia sauti ya Mungu. Hizi ni falme mbili, tuko hapa, ile ingine ni dunia nyingine. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 8. Kitu gani kilifanya Sauli akataliwe na Mungu? Sauli alikataliwa na Mungu kwa sababu alileta mfalme wa dunia nyingine kwa madhabahu ya Mungu aliye juu. Soma 15:8. Utaniuliza nani? Mungu akisema Sauli akamwagiliwa mafuta, maandiko inasema ya kwamba alikuwa na mission moja. Mungu akisema Reverend amwagiliwe mafuta, kuna ile mission ambayo alikuwa amemweka na akampatia na akamwambia ya kwamba usiende kushoto, simamia katika laini yangu. Sauli, Samueli akitumwa kwake, maandiko inasema ya kwamba Mungu wa majeshi alimtokea Samueli aliyekuwa nabii. Alipotokea Samueli, maandiko inasema ya kwamba Samueli akaambiwa na Mungu, nilimweka Sauli kwa kiti kwa sababu ningali ninayakumbuka mambo yale Amaleki waliwatenda watu wangu. Mission ya Sauli kuwa kwa madhabahu, mission ya Sauli Mungu kumpatia uongozi ilikuwa ni ya kwamba akaangamize, sio akawahifadhi. Si upigie huyu Yesu makofi. Ninaongelelea kuhusu ufalme ambao si wa kwetu. Hizi ni nyakati za mwisho. Rose Muhando aliimba akasema ya kwamba mteule uwe macho. Hey, kalochene kikamba. Mteule uwe macho. Hizi ni nyakati za mwisho. Soon and very soon kanisa inanyakuliwa. Utabaki hapa ukisema ni Azimio ni nani? Sio huyu, sio huyu. Aingie nani, aingie nani? I am in the world, but I am not part of the world, and I'll never be in the name of Jesus. Akaambiwa nimekuweka ili ukaangamize Amaleki. Kwa sababu gani? Mbona Amaleki waangamizwe? Anaambiwa enda angamiza. Alipotumwa angamize, alienda akavichukua vyote vizuri na akamshika ule mfalme anaitwa Agagi, akamleta. Sema akamleta. Reverend amesema ya kwamba alikataa kuleta yeyote katika hii madhabahu. Kwa sababu gani? Mahali hapa ni patakatifu, na uweze ukachukua mtu wa ufalme mwingine ukaleta kwa madhabahu ya Mungu aliye juu. Maandiko inasema ya kwamba ukisoma Kutoka 17 mstari sijui wa 14, Sauli anaambiwa enda angamiza Amaleki. Kwa nini Amaleki waangamizwe? Wana wa Israeli, Kutoka 17:14, maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wakitoka Misri, Amaleki waliinuka wakapigana na taifa la Israeli. Waliwainukia, na walipowainukia, Mungu wa majeshi akaapa kwa jina lake akasema ya kwamba nitawaangamiza Amaleki, nitawafuta watoke katika uso wa dunia. Sikia sauti ya Mungu mteule.
Ambaye umechanganyikiwa katika njia panda. Toa mawazo ya ni nani atakaye kuwa rais wa Kenya. Toa mawazo ya ni nani atakaye wa opposition. Jambo moja, neno la Mungu linastahili kuwa kwa wingi katika mawazo yako. Yesu yuko karibu kuchukua kanisa. Sikia ushauri wa Mungu. Achana na mambo ya politics. Dunia inapita na mambo yake yote yatapita, lakini litakalobaki tu peke yake ni neno la Mungu. Hello. Tunaelewana? Peperusha mkono kama tuko pamoja. Kwa nini tuongelee juu ya unyakuzi? Kwa nini, ni nani ambao watanyakuliwa? Soma katika kitabu cha Luka. Niko karibu kumaliza, nipatie mume wangu. Lazima niongelelee juu ya unyakuzi. Kwa sababu ni lazima ujue watakaochukuliwa kwenda kutawala pale paradiso. Mbinguni kuna paradiso. Yesu Kristo aliposulubishwa msalabani, maandiko inasema ya kwamba alisulubishwa na wezi wawili. Maandiko inasema ya kwamba mwizi ambaye alikuwa katika mkono wa kushoto alimwambia Yesu, uliokoa wengi, jiokoe na utuokoe. Hello. Uliokoa wengi, jiokoe na utuokoe. Mwizi mpaka dakika ya mwisho hajapata roho ya kutubu. Nasikia kuna watu wanaenda mikutano ya nje. Mimi ni wa nje. Siku ile mtapanga ingine muniite. Katika jina la Yesu. Napenda kule nje ndio nipatane nao. Tuwaambie mubadilike, msipobadilika mtaangamia. Hatubembelezi, hatuishi kwa gharama za wenye dhambi. Tunaishi kwa gharama zake aliye juu. Mwizi wa pili akamwambia huyu mwingine, akamkemea. Akamwambia, wewe haujutii. Wewe hauoni ya kwamba tunahukumika kwa yale ambayo tumetenda. Huyu ambaye amesulubishwa hana dhambi. Maandiko inasema nini? Yesu, huyu mwizi aliyekuwa mkono huu akamwambia, yeye Yesu, unikumbuke utakapokuja. Na maandiko inasema nini? Yesu akamwambia, amini ya kwamba leo utakuwa pamoja nami katika paradiso. Ninaongelelea juu ya rapture, juu ya unyakuzi, juu ya mahali utawekwa, ndio dunia dhiki iachiliwe. Kwa ule ambaye atakuwa mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu. Kutoa ushuhuda mrefu, niliokoka miaka ya 50, haikusaidii, haitakusaidia. Nimefungua makanisa, haikusaidii. Niliyesimama mahali hapa nimewakilisha Eastern Region. Wachungaji wote wanaripoti kwangu. Lakini najua jambo moja, hiyo peke yake haitanifungulia milango. Haitanipeleka paradiso. Ninanguzia ujumbe wa rapture, wa unyakuzi. Nikiingia kwa ile lango ndilo Mungu amenipa. Sikupewa ujumbe siku zote. Ninaambianga Mungu nikifika useme. Alinituma katika hiyo Luka 10 akaniambia ya kwamba usiwaze utakaloenda kusema, ukifika nitakuambia utakachosema. Hello, nimeandika andika kwa sababu nimezipewa nikiwa kwa hii kiti. Naambiwa andika hii, andika hii. Naiandika. Mwizi, Yesu anamwambia utakuwa pamoja nami katika paradiso. Paradiso ni wapi? Ni mahali maroho za watakatifu zilipo. Yesu Kristo alipofufuka, maandiko inasema ya kwamba kule kuzimu alipomnyang'anya shetani funguo, aliamka na watakatifu. Hello. Kuna mbingu. Kabla ile dhiki, kabla ile alama ya mpinga Kristo iachiliwe, watakatifu watakuwa wameenda. Itakuwa ni ajabu kuta mtu amejiachilia tu. Amejiachilia tu. Anachanganya changanya. Yesu hapendi changanya. Nasikia uchanganyishiwe pombe na maji, hata kwa hizo viketi, hata kwenda kukunywia pombe kwa hiyo mbaa, hata hiyo jina imeandikwa mbaa. Maandiko inasema ya kwamba mbarikiwa ni mtu yule asiyeketi. Hey, sikia sauti ya nabii. Mbarikiwa ni mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaa. Mtu akwambia ati nikununulie soda kwa club for what? Mtu anakubebeleza tu, anakuambia penye hao wasichana wako warefu, wamekuwa wasmart hapa wanaimbia Mungu. Mtu kafiri tu pale nje awaambie you look nice. I say I is my usual. Ninakaanga hivyo. Kwa sababu gani? Kuku anatupiangwa mahindi ili ya kwamba aingie kwa mtego. Si upigie Yesu makofi.
Nimekuja nikusaidie. Nimekuja nikuambie ni nani ambaye atanyakuliwa na huyu Yesu. Utajuaje kama utaenda? Ushuhuda huu wako mrefu, hii kuchezea Mungu hapa, hii kuimbia Mungu hapa, hii kumhubiri Mungu hapa, kweli kutamfungulia Mungu, wewe kutakufungulia mbingu. Soma kitabu cha Luka 18:18. Maandiko inasema ya kwamba mfarisayo mmoja alimwendea Yesu akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Naongelelea juu ya rapture, juu ya unyakuzi watakaochukuliwa na Yesu. Sasa ile tulikuwa tunaabudu, nimejiona juu. Akamwambia Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nije nirithi uzima wa milele? Maandiko inasema ya kwamba Yesu akamwangalia, akamuuliza, kwa nini kuniita mwema? Kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu ambaye ni Mungu. Akamgeukia akamuuliza, je, unazijua amri? Hey, sunguza mtu muulize wajua amri. Farisayo, Yesu anamuuliza, unazijua amri? Maandiko inasema ya kwamba alikuwa ni tajiri. Akaambia Yesu, sheria nimezishika tangu utotoni. Unazijua amri? Usiue, usiibe. Hey, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia hayo yote nimeyashika tangia utotoni. Naongelelea juu ya unyakuzi. Sema unyakuzi. Akamwangalia Mfarisayo, anataka kuchallenge Yesu, anataka kumwambia kama hizo tu ndizo zitanifanya katika siku za mwisho nije niingie katika ufalme wa mbinguni, hayo yote niliyashika nikiwa mtoto. Guza mtu nikiwa mtoto. Hey! Na hapo ndipo lazima kitaeleweka. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akamwangalia, akamkazia macho na akampenda na akamwambia wewe. Hey! Hapo ndio rapture ikunyakue, wewe ndio utajiweka kwa hiyo mizani. Kwa sababu hapo ndipo mtihani ulipo. Hapo ndio kizungu na mkuti wanakutanianga. Guza mtu mwambie kizungu na mkuti hapo. Hapo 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 hapo. Akamwambia umepungukiwa na jambo moja, nalo ndilo hili. Yesu alitazama katika moyo wa huyu mtu, ni tajiri, sheria za Mungu amezishika. Maandiko inasema ya kwamba alipomtazama akamwambia lipo jambo ambalo limekupungukia. Akauliza ni lipi? Hey, hey, sema hey. Huyu mama wa Kikamba naye si amezidi. Hey, najua unauliza hii ni injili gani? Nyinyi ndio mmenichokoza wakati mmeandika kanisa Rapture. Nyinyi mmefuruga amani amani wakati wanakwaya wamevalia t-shirt ambayo inanipeleka katika ulimwengu wa roho, inanifanya niache mwili najikuta niko kule juu. Hey! Ninawapenda sana. Mnapendeza. Nione tu mmenyakuliwa nyote mumeenda, itakuwa ni furaha ya ajabu na ndio itakuwa tamanio la moyo wangu. Ndio maana nakwambia qualification ya mtu ambaye anataka siku za mwisho, hii uimbaji, hii kutokuacha mambo yote kuja kuketi mahali hapa, ujipate mbinguni. Maandiko inasema Yesu akamwambia umepungukiwa na jambo moja. Unajua kuna mtu ni ameokoka lakini kuna jambo imempungukia. Hebu nguza mtu muulize ni nini imekupungukia. Yu mama anahubiri juu ya huyu mfarisayo aliyekuwa tajiri. Mimi sijui umepungukiwa na nini. Unaweza kuwa uko very smart, mtu akuamkie kwako akwambie tafadhali nisaidie watoto wangu wamelala njaa. Hey, namwambia tushikane mikono, tuamini Mungu aende ukutane na yeye. Uongo. Umepungukiwa na jambo. Guza mtu mwambie umepungukiwa na jambo. Hata hiyo kutokusaidia hiyo ni roho na hiyo ni pepo, na pia itakusuilia labda ikinyakuliwa uachwe hapo. Unaona mama tu anapita amevaa tu nguo moja kama hii kitenge yangu. Unipate hapa sasa nimevaa hii kitenge utashindwa huyu bibi ya bishop kwani ako na nguo moja? Kuliko uulize kwani ako na nguo moja, unastahili utumie akili zako unipandie nguo. Hello? Dadi kidogo kidogo kidogo. Dadi tumepewa time. Kaa hapo nishikilia tu, shikilia hapo. Reverend shikilia bishop. Sikia! Akinifukuza unajua nina mume mwingine mbinguni. Hello! Huyu anataka kunikata. Mimi si Kalonzo. Sikia. Akamwambia umepungukiwa na jambo moja, Nalo ndilo hili: enda uza vyote ulivyo navyo, gawia maskini, kisha njoo unifuate, utakuwa na hazina mbinguni. Simama unisaidie kuleta mume wangu.
Miungu ya Dagoni, watu ambao pesa yao iliyopelekwa kwa miungu ya Dagoni, watu ambao familia zao, afya zao, nyota zao